Asifiwe. Karibisha katika ibada ya saa 4, mahali ambapo Bwana ametayarisha kwa sababu yako na kwa sababu yangu na kwa sababu ya sisi sote. Tuendelee kufurahia neema yake na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashuhudia makuu yako na mema yako maishani mwetu. Bwana, umetulinda na kututunza wiki nzima. Asubuhi ya leo umetuwezesha kuingia katika ibada ya saa 4. Na kuanza kuomba Bwana uanze pamoja nasi, tumejisalimisha kwako. Tukiomba Bwana utuongoze katika yale yote ambayo tutafanya, tukiwa na hamu na kiu ya kukutana na wewe, njaa ambayo Bwana inahitaji kushibishwa na neno lako. Wacha Bwana yote ambayo tutafanya yakapate kibali machoni pako, tunapokusifu, tunapokutukuza, hata tunapomimina mioyo yetu mbele yako kwa maombi Bwana, hata tunapoketi miguuni pako, pokea kile ambacho umeandaa kwa sababu yetu, tuhuishwe, tuvuviwe, tutiwe nguvu mpya ya kuendelea kukutumikia katika maisha. Jinsi ambavyo tumeingia, tuomba Bwana tubadilishwe, tutakapotoka tuweze kuwa na nguvu mpya na uhodari mpya wa kuyashuhudia makuu yako na mema yako katika ulimwengu uliojawa na giza, maana Roho wako Mtakatifu atatenda hayo. Tumeomba kwa imani tukijua hata walio njiani utaharakisha hatua zao, tuweze kuwa katika ibada moja kuabudu katika roho na kweli, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaanza ibada asubuhi ya leo kwa kumsifu Bwana kwa wimbo nambari 8, wimbo nambari 8. Nitawahimiza tunapoendelea na ibada kwamba utahakikisha kwamba kati yako na mwenzako kuna umbali wa mita 1.5 au zaidi. Ibada ya asubuhi Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini kweli kwamba tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ewe Bwana, usituhesabie makosa yetu, jalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Imba sifa zako siku zote.
Zote. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha.
Mwanadamu, Mtakatifu kuisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Keti kwa somo la kwanza na la pili mtawalia.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza lapatikana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso 1 mstari wa 15 hadi 23. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso 1 mstari wa 15 hadi 23. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa sababu hiyo, mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Wakristu, hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa tena. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 31 hadi 46. Mathayo Mtakatifu Mathayo sura 25 mstari wa 31 hadi 46. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hapo atakapokuja Mwana Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa ni kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu Akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. 44. Ndipo na hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo na hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. 46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Wakristo, hili ndilo neno la Bwana.
Wakati wa kwaya. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tulikuwa nitoe na mgeni nafikiria kutoka Nairobi, ni kwa director. Sijui kama amefika. Nicholas bado nafikiria labda atakuja pengine mara nyingine. Kama tuna mwalimu ambaye anang'ang'ana kufundisha watu kama mimi, na mnajua kazi ya kuimbisha ni ngumu, basi huwa tunamkaribisha tuzungumzie machache. Asante. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione. Oh, mimi nataka nione. Nione,
Makofi mazuri wapendwa kwa waimbaji. Hilo ni ombi nzuri kabisa kwamba tunahitaji kumwona Bwana kwa macho. Naamini kwamba Jumapili hii ya leo itampendeza Mungu kwamba wewe na mimi tupate kumwona kwa jinsi atajidhihirisha kwetu. Nawakaribisha katika ibada ya saa 4, mahali pazuri ambapo Bwana amepaandaa kwa sababu yako nami tuweze kupokea kitu kizuri kutoka kwake, kamilifu na cha kupendeza. Kundi la kanisa ambalo liko kwenye zamu wiki inayoanza kesho na kuendelea ni kundi la Mission and Evangelism, kundi la Mission and Evangelism. Na kama watu waliobatizwa, wewe na mimi mmoja katika kundi hilo, tuwe tayari kutumika na Bwana wakati tutakapoitwa kwa kazi kati ya leo na hata Jumapili mpaka kufikia Jumapili ijayo. Na kusudi la kikundi hicho kuwa kwenye zamu ni kwa sababu kuanzia kesho siku ya Jumatatu na hadi Jumapili ni wiki yetu ya mafundisho ya uwakili, mafundisho ya uwakili, jinsi ambavyo Mungu angependa tutumie rasilimali ambazo ametupatia kwa utukufu wa jina lake, ili tuweze kusimama kwa uhodari na ujasiri katika position yetu, ili tupate ushindi, taua na baraka teletele hata tunapomaliza mwaka. Kwa hivyo kuanzia kesho saa 11 jioni hadi Ijumaa saa 11 hadi saa 1 jioni, mafundisho na mtumishi wa Bwana Mchungaji Joseph Mnjama amemtayarisha, Mungu amemtayarisha kwa sababu yako, kwa sababu yangu, kanisa lote la Mtakatifu Luka, parokia yote nzima, tuweze kujihimiza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, najua huwezi kutabasamu leo kwa sababu ya barakoa na umeivaa vizuri. Mwambie kuanzia kesho tuko hapa saa 11. Na ninaomba uwe karibu nami. Maana umevaa barakoa vizuri na umeweka social distance, tuwe pamoja vile tulivyo katika mafundisho hayo. Tafadhali tufanye kufika kwa wakati unaofaa ili tubarikiwe na Bwana. Tunashukuru kwa kundi la waombezi kwa kufanya kazi, na kwa sababu hao pia ni sehemu ya Mission and Evangelism, pia wako kwenye zamu hata tunapoendelea. Wiki hii kuanzia Jumatatu tumezindua upya ibada za katikati ya mchana, muda wa neema, Grace Hour Services, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 6:30 hadi saa 7:30, na ibada hizi zitaendelea tukijua Bwana amefungua neema kwetu tuweze kulishwa wakati wa chakula cha mchana, tuweze kulishwa kiroho. Fanya muda, fanya nafasi uweze kuja na kubarikiwa. Mafundisho ya wanawake, Mothers Union, Anglican Women Fellowship, mafundisho yanaendelea siku ya Ijumaa saa 11:30 na kila Jumapili baada ya ibada ya saa 4. Mafundisho hayo yanaendelea. Kama hujajiunga, tafadhali fanya hima, na wale wanaoendelea tafadhali himizaneni ili kuendelea na mafundisho hayo. Tunashukuru Mungu kwa kuwa amefungua nafasi ya watoto wetu kurudi katika ibada za Jumapili jinsi ambavyo imempendeza. Walio miaka 6 na kuendelea wameendelea kuja katika ibada zao saa 2 asubuhi, na ibada nyingine inaendelea sasa hivi ya saa 4. Kama mtoto wako wa zaidi ya miaka 6 hajaingia katika darasa lao ili kuendelea na ibada, basi fanya hima, endelee kufanya hivyo. Tunazidi kuomba kwamba walio na miaka 6 na chini, watoto wote wa miaka 6 chini, tafadhali wasije kanisani, tusije tukawafungulia nafasi ya maambukizi. Hatujafanya mikakati tosha kwa sababu ya kuwahudumia watoto hao. Tuendelee kuomba na ili Bwana atafungua nafasi. Lakini tuna ibada yao kwenye mtandao wa Facebook, wa kanisa hili saa 3:15 kila Jumapili, na ibada yao inaendelea hapo. Hivyo fanya pia mipango ili watoto waweze kupokea mafundisho yao hata kupitia kwa mitandao. Wanaume, siku ya ushirika wenu ni kila Ijumaa saa 11:30, lakini kama ilivyokuwa Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya wiki hii, tutaungana pamoja na kanisa katika mafundisho yatakayokuwa yakiendelea. Lakini baada ya hapo ushirika wanaume ni kila Ijumaa saa 11:30. Wiki hii tunaunganika pamoja na kanisa kuendelea na mafundisho ya uwakili. Great Thanksgiving ya mwaka huu ama kutoa shukrani kwetu itakuwa ni Jumapili ya tarehe 6 Disemba, tarehe 6 Disemba. Tuendelea kutangaza na ninajua jamii yako na yangu tunaendelea kujitayarisha Kufanya jumla ya miaka tuliyoishi sisi na wapendwa wa nyumbani kwetu, ili kuwezesha tutoe sadaka ya shukrani inayompasa Mungu kwa miaka ambayo kila mmoja wetu katika jamii ameishi. Na hivyo ingawa tutatoa kama jamii jumla ya miaka, ukifanya mara na shilingi 10 jinsi Mungu ambavyo amewaongoza, ama shilingi 100 kwa kila mwaka mlioishi, tutaleta katika vikapu ambavyo vitakuwa hapa vya ushirika wenu. Ushirika mkiwa ni watu wa Kanaani, mtatumbukiza kama jamii katika ushirika wa Kanaani. Kama ninyi ni wa Galilaya ama Samaria, vivyo hivyo. Bwana endelee kutayarisha. Kwa sababu hiyo tumtukuze Mungu kwa vile ambavyo tutamtolea shukrani tarehe 6 Disemba. Hazina ya chakula ina uhitaji. Tafadhali fanya bidii, ukarimu wako uonekane ili tuweze kuwafikia watu wenye uhitaji katika parokia yetu. Kanisa la Mombasa Memorial Cathedral wanaanza mafundisho siku ya kesho kwa sababu ya kuwawezesha wale wanaoweza kufanya kutafsiri lugha mpaka kuwa ishara kwa wale watu wenye uziwi, walio na changamoto ya uziwi ambao hawasikii, njia ya kutafsiri kupitia kwa ishara ama sign language. Kesho saa 4, walio na hamu ya kujua kuwa na taaluma hiyo, kesho saa 4 pale Mombasa Memorial Cathedral. Haikuwa unahitaji maelezo mengi hapo kwenye barua tuliyopokea hapa ofisini, utapata maelezo hayo. Kwa sababu hiyo tunahimiza viongozi wote wa makundi, wa mashirika na hata vyombo vya kanisa, organs and group leaders, waweze kutengeneza kalenda yao ya activities za mwaka ujao 2021 na kuwasilisha kanisani kufikia mwisho wa siku ya Ijumaa tarehe 27. Ukiwa kiongozi, hakikisha kwamba ratiba ya mambo ambayo utafanya mwaka ujao pamoja na bajeti yake yameletwa kanisani ili yakaweze kujadiliwa na PCC wakati itakapotangazwa wakati wa kukutana. Tuna kalenda hapa maridadi kabisa, kalenda maridadi kabisa kutoka katika dawati ya kina mama, Women's Desk, ya mwaka ujao ni maridadi vizuri, ya kurembesha nyumba yako ama kumpa zawadi rafiki yako kwa shilingi 200. Tafadhali utapata kalenda hii kabla hazijaisha. Tuna nakili chache, ufanye bidii upate yako leo ama kuendelea katikati ya wiki. Nashukuru Mungu kwa kanisa lote kwa kushiriki katika mchango Jumapili iliyopita kwa kuweza kugharamia mazishi ya mpendwa mtumishi wa Bwana Venerable Canon Chambia, ambaye ibada ya wafu ilifanyika Mombasa Memorial Cathedral siku ya Jumatano, na baada ya hapo wengine kati yetu tulisafiri kwenda Kitui Mbitini kwa mazishi yaliyofanyika siku ya Alhamisi. Kwamba Bwana aliyetupeleka vizuri aendelee kuwafariji Mama Mary pamoja na watoto wake, tuendelee kuwaombea. Ukiwa na namba yake mama, tafadhali mpigie, mtie moyo, na tuendelee kusimama pamoja na jamii ya mtumishi wa Mungu Venerable Canon Abel Chambia. Matoleo ya wiki iliyopita, ibada ya saa 4, tulimtolea Bwana shilingi 18,730 kama sadaka zetu, tukalipa fungu la 10 shilingi 19,770. Kwa jumla ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 38,500. Jumla ya watu wanaoendelea kutoa kupitia kwa mtandao, ambayo ndiyo njia iliyopendekezwa kwa sababu ya kukabiliana na maambukizi ya COVID-19, endelea kupungua. Wacha tujihimize kufanya hivyo. Waliotoa kupitia mtandao, toa sadaka za shilingi 2,150, kalipa fungu la 10 shilingi 3,547, kalipa kiasi cha matoleo ya hiari free will offering ya shilingi 2,000, iliyotoa ya mbegu, ahadi yao ya mbegu shilingi 500, jumla ikawa ni shilingi 8,197, kiwango kilicho chini kabisa kwa wiki nzima hiyo. Na kanisa lote kwa jumla tulimtolea Bwana shilingi 110,000, 110,127 wiki hiyo yote. Kwa Bwana atusaidie na atuwezeshe kurudia kiwango kile chetu cha 250,000 kama ilivyokuwa wiki iliyotangulia, ili tukaweze kuendelea kuwa wakili wazuri. Ina maana kwamba kuna sababu ya kuwa na mafundisho hayo. Njoo kesho na Tuendelee ili kufundishwa vile ambavyo tunastahili kufanya na mahali Bwana aliyoweka mikononi mwetu. Barikiweni sana.
Amen. Tumpigie Captain makofi kwa kuwaleta na miongozo kwetu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi amen. Siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya tukawe pamoja. Shukuru kwa ajili ya kuwa pamoja. Ningependa mwanzo kutambua uwepo wa baadhi ya viongozi wa kanisa la Mtakatifu Yakobo sehemu za Vikobani, waliomba kuja kuabudu pamoja nasi. Ningeomba asimame na wapunge tu mkono viongozi wa kanisa la Mtakatifu Yakobo mahali tulihudumu kabla tujakuja huku, waliomba kuja kuabudu pamoja nasi. Mnaweza keti. Bwana awabariki sana. Washukuru kwa ajili ya neema ya kutumika pamoja nanyi. Ningependa kuwajulisha kuwa vika wetu ako likizo, alianza likizo juma hili, atakuwa likizo mpaka tarehe 22. Kwa hivyo tumuombee kipindi cha likizo kiwe cha utulivu, akichaji upya, kupata nguvu mpya ya kuja kuendelea kutuhudumia. Mungu akamtangulie pamoja na jamii yake kipindi cha likizo. Bwana Yesu asifiwe. Pia juma hili linalokuja kuanzia kesho, nami pia nitasafiri, sitakuwa kati yenu, nitakuwa ninaelekea maeneo ya Kitale kwa ajili ya masomo. Naomba muniombee, mnikumbuke ili Mungu aniwezeshe katika yale ambayo tunaenda kuyasoma. Basi niombe na wale ambao wanataka kutoa fungu zao za kumi. Ikiwa unataka kutoa fungu lako la kumi, simama na fungu lako la kumi tuombe. Wale walio tayari na mafungu yao ya kumi, tafadhali simama tuombe pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu nataka kutukuza kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa kuwa yale yote tunayoyapokea yanatokana na wewe kutupatia. Na Mungu wa amani, umetufundisha katika neno lako 10% turudi nao katika nyumba yako tukakuregeshee wewe, maana mfalme ni wewe ndio umetupatia, ili katika nyumba yako kupatikane chakula kwa ajili ya watu wako wanaotumika kanisani na wale wengine. Bwana, angalia wajakazi wako wamesimama na wakiwa wameshika 10% katika mikono yao. Naomba Mungu wa amani, ahadi uliyoiahidi katika neno lako ikawafikie Mungu, ili wakaendelee kukutukuza na kukuinua. Maana mfalme wa majeshi, wewe ni Mungu mwaminifu, asubuhi, mchana na hata jioni. Wakaone ukimkemea yule mharibifu kwa niaba yao, maana ni azimio na tamanio la mioyo yao. Yafanye haya na wewe utaendelea kutukuzwa ukihimidiwa, kwa kuwa ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Tuomba Mungu wa amani hata kwa ajili ya wale wametoa kupitia kwa mtandao, Mfalme pia ukawafikie, ukakutana na mahitaji yao, na pia ukayafanye yale ambayo umeahidi katika neno lako kwa ajili yao. Maana tuwakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi praise and worship watatuongoza tunapojitayarisha kwa ajili ya kusikia neno. Na wakati tunatoa mafungu yetu.
Tupige makofi kwa Yesu. Gusa moyo wangu, gusa Baba, gusa moyo wangu niguse tena. Gusa Baba, gusa Baba, gusa moyo wangu, niguse
Wewe unayetawala mbinguni na duniani, asante Mungu wa rehema kwa kila mmoja wetu Bwana ambao umetupatia kuiona siku ya leo. Tunakushukuru Jehova kwa Bwana umetuleta ili tuweze kukuabudu. Tunajikabidhi mkononi mwako Mungu wa mbinguni, hasa kipindi hiki Bwana cha kuzungumza nasi. Fungua masikio yetu ya ndani Mfalme, zungumza nasi Bwana, neno lako likapate manufaa kwa neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutuleta pamoja tena Jumapili ya leo tunapoendelea kukabidhi maisha yetu kwake. Kwa wale ambao ni wageni na wale ambao hatujaonana kwa muda mrefu, huenda wamesahau jina, ninaitwa George Kuza. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kusimama mbele yenu ili kuleta neno la Mungu katikati yetu. Ujumbe wa leo ni juu ya kujitayarisha kwa hukumu. Jitayarishe kwa hukumu. Tunamalizia ujumbe ulioletwa kwetu wiki iliyopita, na tutaangalia zaidi somo lile la pili ambalo ni Mathayo mlango 25. Tumesoma mstari wa 31 hadi mstari wa 46. Lakini kabla hatujaenda huko, ningependa nisome tu mstari mmoja katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korintho, mstari ule mlango wa 5 na mstari wa 10. Hukumu inakuja na hukumu itakuwa kwa sisi sote. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutahukumiwa sawasawa na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tunayo imani, lakini imani lazima iambatane na matendo, maana tusipokuwa na hiyo, tukiwa na imani peke yake bila matendo yanayoonyesha kwamba tuna imani, basi tutakuwa katika hasara. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10 unasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyoyatenda, kwamba ni mema au mabaya. Yesu Kristo katika mlango wa ule wa 24 na 25 alipeana msururu wa vitu ambavyo vingefanyika katika siku zile za mwisho, na anataja matukio mbalimbali, mambo ya kutisha ambayo kabla siku ile ya hukumu yatatendeka, na akawa anawatayarisha wanafunzi wake na sisi sote, ili kwamba tendeka mambo kama hayo, basi tusishangae, tujue kwamba Yesu alituonya juu yake. Kuanzia ule mstari wa 31 katika mlango wa 25 katika Injili ya Mathayo, Yesu anatupatia mambo yale ambayo yatakuwa ni ya mwisho zaidi katika siku hizo za mwisho. Na mambo haya ya mwisho zaidi ni mambo ya hukumu, vile utakavyohukumiwa wewe na mimi, ili kama tulikuwa tumemwamini Yesu Kristo na tunatenda yaliyo ya haki mbele zake, ama tunatenda sawasawa na imani ambayo tuko nayo, basi tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Na wale ambao watakuwa wanaenda ama wanaenda kinyume cha imani ya Kristo kwa matendo maovu na mabaya, basi pia sehemu yao ni lile ziwa la moto ama hukumu ya milele. Yesu hapa anatoa habari za mbuzi na kondoo, ya kwamba siku hiyo tutagawanywa makundi mawili.
Mawili tu peke yake, kundi la mbuzi na kundi la kondoo. Kundi la kondoo ni wale ambao watakuwa wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanatembea katika imani hiyo na matendo yao yanaandamana na imani ambayo wako nayo. Na kundi lile la pili la mbuzi ni kundi la watu ambao ni wenye dhambi, watu ambao huenda wanasema Yesu ni Bwana, lakini matendo yao hayaambatani na imani walionayo, ama hawaamini kabisa mambo ya Yesu Kristo. Kwa hivyo makundi yatakuwa ni mawili ambayo yatasimama katika kiti cha hukumu, ili kwamba Mungu akaweze kuhukumu na kutupeleka katika sehemu zile ambazo ni za milele. Yesu anataja mahitaji ya watu ambao wako nayo. Anasema kwamba ikiwa tutatenda na tutasaidia kutimiza mahitaji ya hawa watu, basi nafasi yetu itakuwa ni nafasi ya kukaa na yeye katika ufalme wa milele na milele. Anataja juu ya watu ambao wako na njaa. Anasema, nilikuwa nina njaa mkanipa chakula, nilikuwa nina kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa jela na mkanitazama, na vitu vingi ambavyo tunatarajiwa kuvifanya kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji. Kwa hivyo imani peke yake, tunaposema kwamba tunamwamini Yesu Kristo, ama ninaposema kwamba ninamwamini Yesu Kristo na ninashuhudia yale ambayo Yesu Kristo amenitendea, lakini matendo yangu ni kinyume cha ushuhuda wangu na maneno yangu, basi nafasi ya kurithi ufalme wa mbinguni huenda sitapata. Yakobo katika waraka wake mlango wa pili kuanzia mstari wa 14 kuendelea hadi 26 tunasoma maneno haya. Yakobo mlango wa pili mstari wa 14 hadi 26 tunasoma haya. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yenu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, maana alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, Kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anasisitiza haya na kupatia mfano wa Ibrahimu ambaye tunamuita baba wa imani. Ibrahimu alipokuwa amejaribiwa ama alipokuwa ameombwa na Mungu ama ameulizwa na Mungu amtoe mwanawe pekee, Mungu alijua imani ya Ibrahimu mahali ilipokuwa. Alijua kwamba yeye alikuwa amesimama katika imani yake na alikuwa anamcha na kuogopa Mungu maishani mwake, maisha yake yote. Na tendo ambalo lilifanya mpaka Ibrahimu akapata maarufu zaidi ni kwamba imani hiyo aliyokuwa nayo ilidhihirishwa wakati alipokuwa tayari kumtoa mwanawe Isaka ili aweze kumchinja na awe sadaka pale kwenye madhabahu. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Yesu Kristo asubuhi ya leo anatueleza ya kwamba sisi ambao tunasema tumeokoka, sisi ambao tumemkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sisi ambao tuko mstari wa mbele katika utumishi huu ambao Mungu ametupatia, haijalishi tutakuwa na ushuhuda wa namna gani, haijalishi tutaongea mambo gani mazuri kutoka kwa vinywa vyetu juu ya vile ambavyo tumesimama katika imani hii ya Kristo. Jambo la muhimu mbali na kushuhudia ni kwamba lazima tuwe tunahimizwa kutenda yanayopasa katikati ya wanadamu wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ametuajalia kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao ni viongozi katikati yetu. Je, mahali ambapo uko una nafasi ya kuongoza watu, watu wanakuona namna gani? Wewe tunayekujua hapa kanisani ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, tunapokuja katika mahali kwako kwa kazi, tunaweza kupata ushuhuda huo huo ambao sisi hapa kanisani tunashuhudia? Ukiwa pale nyumbani na familia yako, je, mke wako, je, mume wako, tunapokuja na kusema kwamba wewe umeokoka, wanaweza kuwa na ushuhuda ule ule ambao sisi tuko nao tukiwa kanisani? Je, pale mahali ambapo unaishi katikati ya majirani, ushuhuda ule uko nao mahali pale, je, ndio ule ushuhuda ambao sisi hapa kanisani tuko nao kwamba tunakujua umeokoka, unampenda Mungu na maisha yako yako sawa sawa? Bwana anatuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba maisha yetu yaambatane na imani yetu, matendo yetu yaambatane na imani yetu, ya kwamba jinsi ambavyo tunaishi, matendo tunayoyatenda yawe sawasawa na yale ambayo tunatamka. Kumbuka kuna mchungaji mmoja ambaye tulimjua kwamba yeye wokovu wake na kiroho chake kiko juu kabisa, ya kwamba huduma anayoipeana kwa Mungu ni huduma ambayo imepata kibali, lakini tukajua baadaye kumbe maisha yake na familia yake sio vile tulivyokuwa tunatarajia. Sisi tukisema kwamba ameokoka na ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, mke wake na watoto wake kule nyumbani wanajua wanaishi na shetani, maana mambo anayofanya katika nyumba yake ni mambo ya kushangaza. Inawezekana katikati yetu, wewe na mimi, tuko katika hali hizo ya kwamba tunaona tu tunaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo inatosha. Nataka kuambia kwamba hiyo haitoshi.
Na haya ndio Yesu ambayo anatuambia kwamba lazima imani yetu iambatane na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, imani yako inaambatana na matendo yako ndugu? Imani yako inaambatana na matendo yako dada? Kuna watu wanalia kwa ajili yako kwa sababu ya vile ambavyo unafanya maishani mwao. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie ili kwamba mbele za Mungu anapotuona tukishuhudia, tukimtumikia, ewe ushuhuda wetu na huduma yetu kwake ni huduma ambayo tutapata kibali, na mbali na kupata kibali, tuwe tutaweza kupata nafasi ya kurithi pamoja naye uzima wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio changamoto ambayo Yesu Kristo anatupatia asubuhi ya leo. Kule nyumbani tunajulikana, mahali tunapofanya kazi tunajulikana, hapa kanisani pia tunakujua. Wacha uwe yule ambaye tunakujua hapa kanisani kwa ushuhuda wako, kwa matendo yako mazuri hapa kanisani, na kila mahali unapoenda watu wakiambiwa kwamba huyu dada basi ameokoka, wao wa kwanza kushuhudia kwamba kwa kweli wewe umeokoka kwa sababu ya yale ambayo unatenda katikati yao. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Asante, asante Mchungaji George kwa kutumika na Roho Mtakatifu kupitia imani yetu ili tuweze kuwa watenda wa neno la Mungu. Wapendwa, tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amin. Na kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Omba sala iliyoamriwa kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumapili kabla ya Majilio, Jumapili kabla ya Majilio, sote pamoja. Baba wa milele, ambaye mwanao Yesu Kristo alipaa mbinguni ili aweze kumiliki vitu vyote akiwa Bwana na Mfalme, lihifadhi kanisa katika umoja wa Roho na kifungo cha amani, na vifanye viumbe vyote kuabudu miguuni pake, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amin.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Baba, asubuhi hii tunakiri waweza, waweza mambo yote. Wewe uliye mwaminifu waweza mambo yote, waweza mambo yote, waweza kutunukia amani katika mazingara ya utata, waweza kutumiminia amani kati yetu na maadui zetu, waweza kutumiminia amani kati yetu na majirani zetu.
Tuomba Mungu wa amani ukatujaze amani yako mioyoni mwetu, ukaijaze amani yako kati yetu na maadui zetu, ukaijaze amani yako kati yetu na wale wote ambao tunaishi nao. Zaidi pia tunaomba neema yako ikaimiminika katika maisha yetu. Tunapoingia, tunapoishi katika ulimwengu wenye misukosuko mbalimbali, tukaseme neema yako imetutosha, maana Bwana utaimimina kwetu ikatuongoze katika njia zako, tukiyafuata maagizo yako katika ulimwengu huu ambao una misukosuko mbalimbali. Imani yetu ikathibitike, kwa sababu imani yako imetutosha, neema yako imetutosha katika kila jambo. Baba, tukakuone tukakushuhudie Bwana. Tunapoendelea kulitia jina lako kwa ajili ya taifa letu, tukiomba kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali, tukianza na rais wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta na makamu wake William Samoei wa Ruto. Baba, ukawasaidia na viongozi wengine katika taifa letu, wakayatumia mamlaka uliowakabidhi kwa heshima na ustawi wa kanisa lako, wakatuunganishe pamoja kama Wakenya. Mungu, kipindi hichi pamoja na wanasiasa wengine wote, wanapofungua midomo yao wasiongee maneno ya kututenganisha, bali wakanene maneno ya kutushikamanisha. Waneemeshe katika yale yote wanayoyafanya. Tuombea hata kanisa lako Bwana, tukiomba Mungu mwenye uwezo ukalisimamishe kanisa likaimarika katika ulimwengu huu, likaweza kuleta ladha, likadumu kuwa nuru na taa Bwana. Ukawasaidie viongozi wetu, tukianza na askofu wetu mkuu Daktari Ole Sapit. Bwana ukamneemeshe, ukampe hekima na uwezo wa kuhakikisha kuwa kanisa litadumu kubaki kuwa chumvi na mwangaza na nuru ya dunia. Baba, ukamwezeshe katika uongozi wote wa jimbo la Kenya. Baba, tukasimame kwa hali hiyo. Tunaendelea kukabidhi hata askofu wa Mombasa mikononi mwako, Askofu Alphonse Mayo Baya. Bwana ukamsaidie, mpe hekima yako, muongoze kwa uwezo wa Roho wako, ili akauongoze askofu wa Mombasa katika kichwa chako na katika hofu yako, tukayafikie makusudio na malengo ambayo umejiweka kwayo chini ya jua. Tunaendelea kulitia jina lako kwa ajili ya wagonjwa wote. Kuna wale ambao wako hospitalini Bwana, wako wale wako majumbani, wako wale ambao wanajikaza wakitembea na udhaifu katika miili yao. Bwana, kwa mapigo yako sisi tumepona. Tunadai uzima kwa ajili ya wagonjwa wote. Uzima ni sehemu yetu na ndiyo tunadai Bwana. Tukiomba Mungu katukirimia uzima, Mungu wa amani, kwa maana mfalme, pasipo wewe hatuwezi, lakini ndani yako tunayaweza yote. Tuwakumbuka madaktari wetu, ni kipindi kigumu kwao Bwana. Tuomba Mungu wa amani ukawape neema yako, wakakushuhudie Mungu wa amani katika kazi ngumu anayoifanya kipindi hiki, hasa wakati huu ugonjwa huu umetanda. Mungu wa amani, tunawapa hofu, lakini Mungu utabaki kuwa Mungu, utasimama pamoja nao Bwana, ukawawezeshe Mungu wa amani wanapoendelea kuhakikisha kuwa afya za watu zinarudi, Mungu nao ukawapatie ulinzi wako, maana neno lako linasema usipoulinda mji wakeshao na kulinda wanafanya kazi bure. Walinde madaktari wetu, walinde wote ambao wanatuhudumia kuhakikisha tuna afya njema Bwana. Tuomba Mungu kayafanya yako utukufu wa jina lako, na tuendelea kujibu tukuabudu. Tuomba kwa ajili hata wale wanaolia kipindi hiki. Kuna wale walio na majonzi kwa sababu wamepoteza wapendwa wao. Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa faraja. Kawafikie Mungu wa amani wote wanaolia, Baba wa majeshi. Tukikumbuka jamii ya mtumishi wako Abel Chambia, Mungu kaendelee kuifariji, na wengine wote katika hekalu hili na makanisa mengine na ulimwengu wote kwa jumla. Baba, ukawafariji, wewe uliye faraja, wakakuone kipindi hiki cha kuondokewa na wapendwa wao, wakuone wewe mfalme ukiwa Baba, wakakuona wewe ukiwa mfariji na mwezeshaji wao. Yafanye haya Mungu, na utaendelea kutukuzwa ukihimidiwa Bwana, na tutaendelea kuwakabidhi na watoto wetu mashuleni. Mungu wa amani, katika ulimwengu wa sasa, yale tunayoyasikia kuhusu watoto Bwana yanatisha kama wazazi, lakini Mfalme, tuamini ulinzi wa kudumu unatoka kwako. Walinde watoto wetu mashuleni Bwana, waneemeshe mfalme wa majeshi, na hata wale ambao hawaendi mashuleni, Mungu wa amani, yale ambayo tunayasikia Bwana yanatia hofu. Baba, kawalinde Mungu mwenye uwezo, wakinge kutokana na mambo yote ambayo hayakuletea utukufu, mambo ya kuwapotosha, na ukiyafanya haya sifa na utukufu itarudi kwako. Tutakuhimidi Bwana, kwa maana unabaki kuwa Mungu tegemeo na msaada wetu, na kila wakati tunapoliitia jina lako kwa ajili ya hoja yote tunasikia na kujibu. Maana yote tunayaleta kwako kwa imani, tukiamini umeyasikia, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja sala ya Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuyaleta maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tuwajalie kuijua kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Imefika
Wakati mzuri wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu tunapomsifu kwa wimbo wa nambari 48, tutolee Bwana kwa ukarimu na uchangamfu, tukijua yeye ni Mungu anayebariki watu wake.
Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba na kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amani ya Mungu ipitao akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yenu, ikae nanyi sasa na hata milele.
Amen. Nashukuru Mungu kwa vile ambavyo ametuongoza katika ibada hii. Kila mmoja amekuwa wa baraka kwa kila mmoja wetu. Najua Bwana ataendeleza kazi aliyoanzisha ndani yetu, tukafanye yaliyo mapenzi yake, na hivyo kuwa kurithi ufalme wa Mungu mwishoni. Nashukuru hasa kwa sababu ya kuwa na viongozi wa kutoka kwa Mtakatifu Yakobo Vikobani. Asanteni kwa kuwa baraka kwetu, na tunaomba Bwana akifungua nafasi hata nasi tukaweze kuabudu nanyi. Naporudi kule, pelekeni salamu za upendo kutoka Mtakatifu Luka. Haleluya. Na hivyo tunaomba kwamba tukumbushane kila mmoja, jirani yako aliye karibu nawe, tafadhali chukua namba yake ya simu ili kesho tukumbushane haya mafundisho ya uwakili saa 11 na kuendelea mpaka Ijumaa. Wimbo wa 507, jina la Yesu salamu. Bwana wabariki.